Uliopasuka ndani ndani yako nifiche, maji maji yale damu hii. Nani huyo?
Ni mie Baba Anzu.
Ingia.
Jambo pastor, jambo.
Jambo sana. Karibu, karibu. Karibu, kaa chini, kaa chini.
Asante, asante. Nimefurahi sana kukuona baba. Nimefurahi sana kukuona.
Ndio, ndio bwana.
Pastor.
Na mimi pia nimefurahi. Mnaendeleaje?
Pastor, mimi siendelea sawa hata saa moja. Niko na matatizo pastor. Kwanza kabisa nianze na kusema nashukuru Mungu mimi kuwa hapa.
Ndio.
Cha pili, pastor, mimi nimeachana familia yangu. Na ni kwa sababu ya ulevi wangu. Niko na kunywa pombe ya kupitiliza. Na nikisha kunywa pombe siku nakuwa natulia kunyumba. Napiga mke, napiga watoto, hadi familia yangu ya kunizaa wote wamenikimbia, na mtoto mke wote wamenikimbia. Na kingine pastor, mimi niko na mapepo ya mbaya sana, tena ile ya mbaya sana.
Ndio.
Yaani nikiona tu kitu cha mtu nakuwa nakitamani, natamani kikuwe changu. Yaani kifupi, huyo mtu asipokuwa mwangalifu atakuwa na bahati. Yaani natembea nacho. Sasa pastor, mimi kienda kuomba unisaidie kwa sababu ya haya maisha, mimi nimechoka. Siwezi kuwa mtu ambaye nakimbia kimbiwa na kila mtu. Yaani unaweza kuta mtu akikuwa na kitu chake tayari anaanza kukificha, anaogopa sasa vile mimi nitamuibia. Na kwako ndo nategemea pastor. Yaani nishaenda maombi yote. Nishaenda maombi yote ambayo yenyewe unajua pastor. Nishaenda bafumu yote, bafumu wote wanashindwa.
Ndio.
Nimeona tu kimbilio ni kwa Yesu. Ndio maana nimekuja kwako.
Ndio.
Nishasikia unakuwa watu wengi sana. Naomba na mimi unisaidie pastor. Yeah, ndio hiyo.
Ndio. Kiukweli nimekusikiliza na ninatumaini kuwa Mungu atafanya kitu.
Ndio.
Mungu atafanya kitu. Kwa sababu wakati Yesu alikuwa anasulubiwa msalabani, kulikuwa mwizi pembeni yake.
Ndio. Hii soda ni yako pastor. Ni yako. Tunaweza tukaendelea pastor.
Kwa umekuja hapa kunywa soda au umekuja kufuata maombi? Na
Ko pastor, ko ilikuwa shaanza kauka. Ko ilikuwa shaanza kauka. Utanisamea tu.
hamna shida. Sasa wewe kutoka kwenye ulipotoka kuja hapa ni umesukumwa na Mungu ili uje uokolewe. Sawa. Na nipo tayari nitafanya maombi.
Sasa pastor, kuna mali zilikuwa hapa. Kuna simu mbili niliziona hapa. Ziko wapi?
Hizo ni za kwangu, nimeshaziweka mfukoni, hizo ni za kwangu. Na ya usijali kuhusu hizo. So kwa hiyo ninachotaka kukifanya nitaomba na kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio. Si kuomba itabidi tufunge macho.
Ya, lazima. Unajua wakati unaomba unatakiwa uwe nafunga macho.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Kuna vitu mbalimbali, tuseme kwa mfano tupo kanisani.
Ndio.
Uko naomba, kuna mtu mwingine akiwa naomba atakuwa naomba na aina mbalimbali, unajua zinaweza zikakutoa mbali na uwepo wa Bwana. Kwa hiyo unatakiwa kuwa unafunga macho kila wakati unaomba.
Lakini hapa si niko mimi na wewe au na wewe utanitoa kwenye.
Pia labda mimi nitakavyokuwa naomba inaweza ikakutoa wewe kwenye uwepo.
Okay, au sio mbaya.
Kwa hiyo unaweza kuwa unafunga macho pia.
Sawa, tufunge.
Ya, itakuwa ni vizuri sana.
Ndio.
Ndio. Na chochote ambacho Bwana atakutendea jioni ya leo au siku ya leo, kumbuka kuja kutoa sadaka.
Sadaka ni kitu muhimu pastor.
Ndio.
Lazima nitatoa.
Ndio. Yaani
Na kingine pastor, nilikuwa nataka tu niulizie. Sababu si ni leo ndo nakuya kwako niombee niache uizi na kunywa pombe.
Ndio, ndio.
Pastor, nilikuwa naomba kitu kimoja. Leo ndo siku ya mwisho, nilikuwa hitaji leo niache na iba ya mara mwisho tu. Sitawezekana. Kuiba ya mara mwisho tu. Kabla sijaokoka.
Kwanza unamaanisha nini kwamba uibe mara ya mwisho? Yaani kivipi tu uibe mara ya mwisho? Kwa sababu ni kitu ambacho mimi sikuelewi. Sawa? Mimi sikuelewi.
Okay, tuombe kwanza, tuombe pastor, tuombe.
Ni
Tufunge macho tuombe. Tufunge macho tuombe.
Niombee pastor. Wewe nishike tu hapa niombee.
Sawa, sawa. Okay, mimi nataka nikuombee tuone Mungu atafanya kitu gani jioni ya leo, sawa?
Ndio. Ndio, ndio.
Na nina imani kuwa Bwana Mungu atafanya miujiza na utaacha yoyote.
Amen. Amen.
Sawa?
Amen. Amen.
Acha tuombe.
Asante.
Baba Mungu mtakatifu Bwana, ninasema asante kwa kijana huyu Jehova Jire.
Ndio. Ndio. Ndio.
Acha Yesu ende kugusa maisha yake, gusa moyo wake Bwana. Acha Yesu ende kumponya, acha Yesu ende kumtawala Jehova Jire. Acha Yesu ende kumbadili tabia zake Bwana. Ninasema asante wa wewe kumtoa nyumbani kwake na kumleta mahali hapa Jehova Jire. Acha Bwana uende kumkomboa, acha Yesu ende kumtoa mbali na dhambi. Ninaenda kumtia mikononi mwako, utukufu wako utawale Bwana. Haleluya, maana uko mwema, unastahili sifa, unastahili utukufu. Uko mwema Yesu, uko mwema Bwana. Neema zako hazishindwe na lolote, utukufu wako haushindwe na kitu. Unastahili sifa, unastahili heshima Bwana.
Amen. Amen.
Uko mwema Bwana, haushindwi na kitu.
Amen.
Bwana, mguse kijana huyu Bwana, mguse Jehova Jire, gusa maisha yake, gusa moyo wake Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Riakasaka yarababu uriakasaka yererera.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, unastahili sifa.
Amen.
You glorify Jesus.
Amen. Amen.
Haleluya Jesus, uko mwema Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Nina imani kuwa Bwana atatenda, sawa, na Mungu atabadili kila kitu.
Amen. Asante pastor. Yaani pastor, leo ndio siku yangu ya mwisho mimi kuiba na naenda kuacha kila kitu, hata pombe naacha na kuwa mtu mzuri pastor.
Subiri,
Unatafuta nini pastor?
mbona najifili kama niko mwepesi hivi ha?
Mwepesi?
Ndugu yangu, kuna kitu ambacho umekifanya sio cha sawa.
Kivipi pastor?
Kuna kitu ambacho umekifanya sio kitu kizuri.
Kivipi?
Sizioni simu zangu,
Oh, sisi simu mbili ambazo tuko hapa.
simu zangu sizioni bwana.
Simama pastor, simama simama.
Naomba sikia, hakuna chochote hapa, hakuna chochote. Na nimeangalia kwamba sio kwamba zimeanguka, hamna. Eh? Bwana,
Labda sikia, okay.
angalia, subiri, subiri, subiri.
Tulia pastor, tulia. Pastor tulia. Wewe unajua pastor.
Umekuja hapa kuombewa na mimi nimefanya wema, nimekuombea, eh? Na nataka nikataka basi tumemaliza hata kuomba, tufanye hata kidogo tuongee maneno mawili ya Mungu, lakini umeshachukua simu tayari, eh?
Sasa pastor, wewe ulikuwa unaniombea ili pepo litoke, pepo la wizi na pepo la kuna pombe.
Ndio kitu gani sasa hivi? Eh? Sasa
Labda pepo lilitoka likapita na vitu vyako pastor, kwa nini unanilaumu mimi?
usiniambie kwamba pepo limepita na simu zangu. Sawa? Pepo haliwezi zikapita na simu zangu. Eh? Simu kitu kizito.
Si pepo ndo ambayo ilikuwa nilikuwa mimi niibe.
Technology. Hapana. Sasa ndugu yangu, subiri, weka simu zangu hapa. Sitaki kelele, sitaki unitoe kwenye uwepo. Sitaki unitoe kwenye uwepo.
Nimependa Biblia pastor.
Weka Biblia yangu hapa, weka Biblia yangu hapa.
Pastor, unaweza kunisaidia niwe nasoma nyumbani?
Sikia, bwana, sikia, mimi nahitaji vitu vyangu hapa kwa sababu nimesha kuombea, lakini umerudi tena pale pale. Wewe ni mtu gani? Wewe ni mtu gani? Mimi nimeshindwa bwana. Mimi nimeshindwa.
Kwa hivyo pastor unanilaumu. Unanilaumu mimi kwamba mimi ni mwizi.
Sio kwamba mimi nailaumu ile roho chafu ambayo iko ndani yako, ninaikemea kwa jina la Yesu.
Mimi nimekuja hapo niombee pastor.
Sawa, lakini ile roho chafu iweke simu hapa.
Ndio. Lakini
Weka simu, weka simu hapa. Weka simu hapa. Kwanza nataka nipigie polisi. Nitapigiaje polisi na wewe ndio uko na simu? Weka simu hapo bwana. Weka simu hapa. Sitaki kuwa huyo mtu, sitaki kuwa mchungaji.
sawa. Pastor,
Sikia, sikia.
naona maombi yetu yamefika mwisho pastor.
Sitaki kuwa huyo mchungaji. Mimi nataka uweke simu hapa. Sawa.
Naona maombi yetu yamefika mwisho. Mimi acha niondoke zangu.
Unamaanisha nini amefika mwisho?
Au niombee tena, unaanza kunilaumu kama mimi nimekuja hapo kuiba.
Weka kwanza simu hapa. Weka kwanza simu hapa.
Yaani pastor, ushaniombe mimi sote mimi nishakuwa mtu mzuri pastor.
Weka kwanza simu hapa.
Nishakuwa mtu mzuri, acha kunilaumu. Okay? Ukiniambia ati mimi ni mwizi, yaani unanikumbusha ya kale. Sasa hivi nisha nawa maji ya Yesu Kristo.
Bwana, sikia nikwambie. Nataka uweke simu zangu hapa. Sitaki utani, sitaki utani kabisa. Sawa. Nimejitolea kukuombea, nimejitolea mimi kuingia very spiritually ili wewe ubadilike, lakini unataka kunijaribu ndugu yangu. Kwa hiyo huo sio ungwana. Sawa? Huo sio ungwana.
Lakini pastor, mimi nishakwambia leo ndo siku yangu ya mwisho mimi kuacha kuiba. Nitakuacha tena niibe simu zako pastor, lakini
Kwa hiyo ndo nimeshindwa kuelewa. Kwa hiyo siku hizi simu zinaanza kupotea sasa. Eh? Si ndio? Siku hizi simu zinapotea. Eh? Mbona hata Biblia haikupotea? Eh?
Mbona chupa likupotea?
Ndio shangae vitu vyako vya.
Mpaka simu tu lipotee.
Ndio maana nakwambia hivi inaweza kuwa ni ile pepo ambayo niliombea, sababu uliomba sana hapo. Itakuwa limeruka ikaondoka na vitu vyako.
Sasa sikia bwana, sikia nikwambie. Hautoki hapa bila simu zangu. Acha nibaki na uaminifu, nibaki na hekima yangu, ila acha simu zangu hapa.
Pastor, angalia. Ndio zile pale.
Ziko wapi? Tayari. Kila yani mtu hauwezi ukajua unayemkaribisha ndani. Haleluya. Mungu, hii kazi ulionipa ni ngumu. Hata hawa watu wanaotoa sadaka, hizi sadaka zinazotolewa, mimi nitanunua simu nyingine kabisa.
Hello guys.
Hello guys. Thank you for watching MC Moyo Comedian, and please don't forget to comment, subscribe,
Share, like, and hit the notification button so you never miss a video from MC Moyo.
comment. Thank you so much, and again, again, MC.
MC Moyo.
Peace out.